Kila siku nakwambia neno moja ila hutaki kunielewa. Una shida gani? Hmm? Una matatizo gani wewe? Hmm? Kila siku nakwambia habari zake ila unashindwa kunielewa. Hmm?
Lakini shemeji,
Hmm.
unajua haya ni mapenzi na huwezi kujua Violet ananipa nini, ndio maana namng'ang'ania.
Mapenzi ya kusalitiana kila siku? Nayo ni mapenzi.
Lakini mbona namuona yuko sawa tu.
Wanawake wa baa, mwanamke anafunga baa saa 8, saa ngapi, anaondoka na watu. Like utasema ni mapenzi pia.
Hiyo mimi naona kama kazi yake inamruhusu kufunga baa saa 8 saa ngapi, lakini mimi naona
Sawa, na kuondoka na wanaume kila siku pia nao ni kazi.
unaweza kukuta hivyo kwa mwazia vibaya mtu, lakini kumbe watu wanamsindikiza tu kwa sababu unajua yule binadamu.
Kusindikizwa kila siku na wanaume tofauti tofauti.
Ah, unajua mwanamke akikwambia mwanamke mwenzio umsindikize huwezi kukubali kwa sababu mwenyewe pia muoga. Ndio maana anatumia wanaume, lakini sio kwamba wapenzi wake. Unaweza kukuta yuko tu sawa, ila nyinyi tu mnamchukulia tofauti na nini, kwa hiyo
Yaani wewe ni una matatizo haki ya Mungu. Wewe ni mwanamke kila siku ni anachukuliwa, anasindikizwa, unaambiwa unasema sawa ni anasindikizwa. Eh? Na wanaume tofauti tofauti wanaenda huko wana nini, wewe unasema tu ni anasindikizwa. Eh?
unajua sijui hata niseme nini, lakini mimi naona ni mambo ya kawaida kwa sababu kwanza ni usiku anafunga baa, alafu wanaume wengi huwa wanakuwa na moyo wa huruma na huwaga wapendi kumuona mwanamke akiwa anazulika. Ndio maana inawezekana wanamsaidia, wanamsindikiza.
Inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Mambo. Samahani kwa kutafuta yeye dakika moja, kwa kutafuta yeye dakika moja. Dakika moja. Kwa kutafuta yeye.
Samani
Vipi mzee wangu?
kama kawa.
Good, good. Mimi tunaheshimiana, si ndio?
Ndio.
Na sijawahi kukuvunjia heshima. Ila kama mwanaume kuna jambo naliona baya kwa mwanaume mwenzio lazima uliseme.
Ndio, sure sure.
Sijui unanielewa.
Kweli.
Usinifikirie vibaya.
Mm.
Mimi usinione hivi, sijawahi kusutwa.
Ndio.
Sijawahi kusutwa na mtu yoyote. Na mimi usinione hivi, usije ukajua labda mimi ni kipemba au nimekaa tu kuyasema ya watu. Kuna jambo ukiliona hivi lazima useme kabisa hili haliko sawa na lazima nilifikishe. Sisi wote wanaume na sisi tuna wanawake. Lakini kuna jambo ukiliona ambalo unaona mwanamke wa mshikaji wako analifanya, kama mtoto wa kiume lazima
Unani uumie sure, kweli.
uumie. Mimi siwezi kuingilia wewe kwa nini umemruhusu mwanamke wako kufanya kazi. Siwezi kuingilia. Sijajua nyinyi mmekubaliana vipi. Lakini ufanyaji wa kazi na vitendo vingine haviingiliani. Sijui unanielewa, haviingiliani kabisa. Una kifua?
Hebu niambie maanake unapita manjia njia kona kona na nini?
Ndio maana nataka niseme hivi, una kifua?
Eh, mimi kifua ninacho siki.
Sio hicho. Mimi najua wewe, sinajua kama mtu mwamba kidali, ila una kifua cha kuhifadhi vitu, una moyo unakaba.
Na kuhusu hilo mwanangu, mimi nimeambiwa mangapi bwana? Mimi nimeondokewa na watu wa karibu wamefariki kabisa na nimevumilia, itakuwa sasa.
Wi, kifo. Kifo na vitu hivi tofauti, kifo na vitu hivi tofauti, tofauti kabisa, maumivu yake tofauti.
Eh. Ah, bana we, mtu wa karibu aliyekulea, wengine waliokupigania.
Ndio maana nakwambiaje, kifo na hivyo vitu ni viwili tofauti. Yaani tofauti, usifananishe kabisa, usifananishe hivyo vitu. Kitu mimi ambacho nataka nikwambie, mimi kwa macho yangu nimemshuhudia demu wako na Kevo wanatoka pale Kaumba. Demu wako na Kevo nimemshuhudia hivi. Ila nikasema hapa cha kufanya bora nifikishe taarifa hii kwa nani? Kwako.
Na ndiye Mungu mimi natoka na Kevo pale Kaumba.
Hivi hivi nimeona hivi.
Labda inawezekana unajua, lakini unajua kwa sababu
Sio inawezekana mimi nimeona hivi na macho red handed.
yaani sasa pale umeona pale Kaumba, pale Kaumba wanauza misosi, wanauza chipsi, nini vitu kibao. Sasa inawezekana kwamba alienda kuchukua msosi pale, alafu wakawa wanatoka hivi, wewe umewakuta wako wawili wanaongozana, kwa sababu pale sio kwamba eti kuna huduma za loji tu.
Hivi nimeona hivi hivi kwa macho hivi red handed.
Sawa, yani umewaona wakiwa wanatembea barabarani au
Wanatoka mle ndani, wanatoka mle ndani wawili.
kwa sababu umeona pale nani Kaumba pale muendani, si kuna pool table pale.
Alafu kuna baa. Kwa hiyo na demu wangu mimi anakunywa unajua. Sasa inawezekana amechomoka pale baa, alafu na Kevo naye alikuwa naye katoka pale, naye Kevo si mtu wa vitu.
Mm.
Unaweza kukuta wakawa wanaongozana, lakini unakuta hajafanya chochote, maskini ya Mungu. Unaweza kumchumia tu dhambi dada wa watu.
Ah. Eh, hiyo nayo ah.
Unaweza ukamchumia dhambi mpenzi wangu ukamwona mbaya, lakini kumbe alienda pale akanywa bia mbili tatu, na Kevo naye alikuwa na safari zake kanywa bia pale, wakawa wametoka. Kwa sababu ingekuwa ndo hoteli tupu, yani hamna burudani yoyote pale, ningesema kweli, lakini pale kuna pool table, kuna bar, kuna sehemu kibao, kuna misosi.
Ah.
Kwa hiyo inawezekana ukamchumia tu dhambi mwanamke wangu akaonekana mbaya, nikaanza kumsema vibaya, kumbe hajafanya kibaya chochote. Samahani. Samahani sana.
Usijali.
Nilikuwa naongea naye rafiki yangu sana. Kuna mambo alikuwa ananiambia pale. Ya kawaida, ya kawaida. Ni changamoto tu za kawaida. Ah, niambie shemeji.
Shemeji, nikwambie. Kwani yule mwanamke bado unampenda sana?
Yule mwanamke mimi nimetoka naye mbali. Na ukiachana kutoka naye mbali kanisaidia vitu vingi sana. Unajua wanasemaga ukiona mwanaume kapiga hatua basi nyuma yake kuna mwanamke, basi ndio yule pale. Ndio maana kuna vitu ambavyo hata nikiambiwa nawaza, lakini baadaye nakuja nawaza mazuri yake, naona safi sana mwanamke safi.
Kwani unashindwa kuachana naye? Maana kwa vitu ambavyo anakufanyia sio vizuri.
Shemeji bwana, mimi unajua najitunza, alafu mimi najiheshimu. Alafu unajua kwa sababu yule pale yule tumepitia milima na mabonde, yani da.
Mbona unapenda mambo ya kutupa?
Samahani, kwanza unaweza kunienda kunitia?
Sawa.
Naomba kunitia.
Ah, endelea kusikiliza nilichokwambia.
Huyu mwanamke ana tamaa sana. Shaanza kunitamani, namuona tu. Asidanganyiki ngo.
Sasa.
Yaani binadamu wabaya sana. Yaani kuona mimi na wewe tumeshibana, tunapendana, tunaheshimiana, wanaanza kuzua maneno. Hivi binadamu wana matatizo gani? Kwa nini wanapenda kuvuruga kwenye sehemu ambayo watu wamependana? Watu wametoka mbali, watu wameshibana, watu wanaishi maisha yao wanafurahi. Mtu anakuja anataka kuharibu. Haya, nimekuja hapa, ni yangu niongee na wewe. Wewe uko unafanya usafi kule, kaja rafiki yako hapa Agnes. Anaanza, oh, mara sijui mwanamke wako anaondoka na wanaume, mara sijui anasindikizwa kila siku na wanaume, mara sijui anafanya. Yaani kisa tu ni kuache. Yaani ili mradi tu kwa sababu mimi nakupenda, wanataka tuachane. Nimekaa hapa naongea na Agnes, ananigeagea porojo porojo zake, alafu anaonyesha kama anamtaka yule mdada. Yule mdada yani kabisa sura yake inaonyesha kabisa anamtaka. Na hiyo yote kwa sababu mimi nakupenda wewe, ndio maana anaanza kuona tamaa.
Hakuna kitu chochote ulichomuonyesha.
Nimuonyeshe nini mimi?
Labda ulimwangalia kwa matamanio au kuna kitu ulimuonyesha ndio maana labda amekuvutiwa na wewe amekupenda.
Haya, mimi nikimwangalia kwa matamanio au nikimuonyesha kitu chochote cha kumpenda au kumtamanisha, ningeanza kuja kukwambia wewe hapa. Nakwambia wewe kwa sababu nakupenda zaidi. Sitaki mtu yote niharibie. Alafu kuna watu wengine watu wazima na akili zao, lakini wambea vibaya mno. Yaani huwezi hata kuamini, nikikutajia hapo utashangaa. Naye anakuja hapa, oh, mwanamke wako sio nimemkuta na Kevo, wanatoka sio guest kaumba pale.
Mimi siamini bila sababu tu asije kuambia maneno hayo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nimefanya nini?
Lazima kuna sababu.
Kwa hiyo mimi tena kukwambia ukweli nimekosa.
Amna, chunguza kwa makini, lazima kuna sababu. Kama yeye ni lazima atakuwa kuna sababu.
Kwa hiyo mimi nitakuwa namtaka.
Kwa hiyo wewe unavyoona mimi watu kwa nini wasinifuate mimi wakaniambia maneno kuhusu wewe? Kwa nini?
Sasa mimi hapa kosa langu liko wapi?
Lazima utakuwa na sababu.
Basi naomba unisamehe kwa kukuambia mambo haya.
Hapana, kwa kuniambia umefanya vizuri, lakini lazima utakuwa kuna sababu.
Kwa hiyo sasa hapo kwa nataka tufanye.
Cha kufanya wewe achana nayo. Mzee, si unajua sio kweli. Au unaona amini mimi
Hapana, lakini sasa nilichokuja kukwambia mimi ni nia yangu ni kwamba wewe upokee kwamba mimi nakupenda, ndio maana nakwambia vitu watu wakiniambia. Lakini sasa inaonekana unanifanya nisikwambie tena, yani mimi nionekane nikikwambia wewe kitu tu basi nimejiroga.
Hamna, naamini unanipenda, lakini jaribu kubadilisha mienendo yako.
Basi nitakuwa sifiki tena kazini kwenu.
Kwa nini sasa?
Ndio hivyo, nitakuwa sifiki, maanake nikifika naonekana mbaya, lakini ukweli ni kwamba hawezi kututenganisha, penzi letu limeota mizizi. Hakuna mchawi wala ndumba. Mimi naondoka zangu bwana mishemishe.
Haya,
Sawa.
sawa.
Lakini hadi Nanga huwezi amini anakuja kuniambia wewe umetoka na Kevo, sio Kaumba, sio umeenda wapi?
Achana nao bwana, wivu unawasumbua.
Ya mama.